Wa bibi ngeyeta wa bibi mawe abana bange.
Majina yangu naitwa Nashtoti Bashiru, mzaliwa Mbembe. Nilikuwa na watoto watatu, wawili ndio walifariki, wote walikuwa wa kike. Kwa hiyo nilikuwa niko huku kibandani. Nilipokuwa kibandani nikaja na maji. Kwa nilipokuja na maji nikayaweka ndani, nikaja na watoto wangu. Nikasema mkae hapa nitawakuta nakuja, ngoja nielekee dukani. Nikaelekea dukani, ila baadaye nilikuwa nimembeba huyu mtoto watatu. Nikafika pale chini, sijui kama sijui nielezeje kama kitu gani kiliniingia kwenye mgongo. Nilikuwa nimembeba mtoto. Nikasema ngoja nipumzike hapa kwa nani? Kwa bibi yangu. Nikakaa, nikamwambia bibi yangu, ila kuna kitu kiliingia kwenye mgongo, ngoja nikae hapa nipumzike. Kitoka mimi nitaendelea nani safari. Basi nikakaa hapo, nimembeba mtoto. Nikamaliza, nilikuwa nimembebea humu kwenye nani, nikambadilisha, nikambebea humu kwenye matiti. Basi nikakaa hapo, nikakaa. Baadaye nilikuwa sina, niseme kama nilikuwa sina na habari yoyote. Mume wangu akaja anakimbia. Kuja anakimbia akasema, wewe bado uko hapa? Nikasema ndio. Kilichotokea nyumbani unakijua? Watoto unao? Nikasema nimewaacha nyumbani. Hajaniuliza maswali mengi, nikashika nanili njia. Mimi nikawaacha huko, nikakimbia nikaja huku kuangalia wale watoto niliowaacha ndani. Nikaja hapa, nikazunguka huku nanili nyuma, nikakuta mlango umefunga. Nikazunguka hivi mbele, mlango hapa mbele, nilipofika hapa mlango wa mbele ukashuka, ukaenda chini. Moto ulikuwa umesha tambaa nyumba nzima yani. Nikaangalia kilichonisaidia hapa ni kitu gani. Nikaanza kupiga mayowe, piga mayowe, watu wa karibu hata na wa mbali huku wakafika hapa. Vijana wa huku sehemu za karibu karibu huku wakaja wakaanza kunisaidia, wakaanza kunanili tafuta vijiti wakavinanili vijiwe hivi, wakamaliza wakaanza kushika jembe, wakaanza kulima kutafuta miili ya watoto wangu. Mimi nilikuwa hapa ninalia, natafuta watoto, watoto hawapatikani, natafuta watoto, watoto wako wapi? Wa kwanza wakampata, baadaye ni muda muda na wa pili wakampata. Hapo nilikuwa sina sare.
Kwa jina mimi naitwa John Pascalates John, ni mkazi wa Mbembe, kitongoji Mbembe. Mimi ni baba wa watoto waliofariki hapa tu kwenye tukio. Mimi nilikuwa kazini, baada ya kutoka kazini na kuja maeneo ndio nikakuta nimepatwa na majanga ya moto, lakini sikuweza kufanikiwa kutoa ile nani miili. Nilijaribu kujitahidi lakini ikashindikana, ndio nikawa nimetoka hapo nikapiga mayowe ili niangalie kama nitapata msaada wowote. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu ndo nilipata msaada, wakawa wamefika wakaweza kupigana ili waweze kubomoa ile ukuta, wakawa wamefanikisha kubomoa ukuta. Baada ya kubomoa ukuta ndo wakawa wamefanikisha kupata ile miili.
Ya watoto wangu.
Watoto wako wanaitwa nani na nani?
Watoto wangu wanaitwa Justa John, ana umri miaka 9, na mwingine wa pili anaitwa Juliet John, ana miaka 4.
Kwa majina naitwa Karata Ramadhani, ni kaimu mkuu wa kituo katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Kagera. Tulipata taarifa la tukio la nyumba kuungua, lakini kuna watoto wawili walifariki. Na taarifa hiyo tulipata leo mida saa 1:30, lakini tukio hilo lilitokea jana mida saa 1:30 jana, lakini sisi tulipata leo. Mpaka tumefika kwenye tukio, chanzo cha moto bado tupo katika uchunguzi. Tunaendelea na uchunguzi kujua tukio hilo, bado hatujabaini, ni bado mapema sana.